Kuwa ulimfumania sehemu ukaanza kuzichapa pale ngumi na nini, ile ilikuwaje?
Wivu wa mahusiano. Mtu yoyote atakayesalitiwa hawezi kuvumilia. Wivu wa mahusiano unafanya watu wanakuwa vichaa. Mimi mojawapo siku hiyo nilikuwa kichaa.
Na ni kweli ulimfumania?
Ni kweli nilimfumania.
Ila mara kadhaa umeonekana ukitembeza kichapo kwa mumeo, yaani watu wanaanza kuchukulia kwamba Amber Ruty Dave akizingua tu ni mwendo wa kichapo, na pengine labda watu wangetamani kujua ni kabila gani maybe, kwa sababu kwa style ambayo unamnyoosha kwenye mitandao.
Mimi sina nguvu yoyote, lakini pale ninapoona tukio linakuja linanikabili, najitetea.
Na ulivunja vioo vya gari kama unakumbuka.
Nilivunja.
Alilipa mwenyewe au ulilipa?
Alilipa mwenyewe.
Ni kawaida yenu hiyo.
Kwa nini asaliti? Kwa nini wanaume mnakuwa wasaliti? Kwa nini msitulie na wake zenu?
Unafikiri kitu gani kikubwa hasa ambacho kina wewe kama mwanamke sasa, na tumeshuhudia matukio kadhaa mumeo akijaribu kukusaliti na watu wengine ambao tunawafahamu. Unafikiri kitu gani ambacho kwako kimemiss ambacho kinamfanya maybe atoke nje, na pale ambapo mnaweka mambo sawa, ni kitu gani ambacho anakuambia maybe kitu fulani mimi sikipati kutoka kwako, ningetamani ukipata labda nisisaliti?
Jicho chongo lake linamfanya asaliti.
Ni nini?
Jicho chongo lake.
Ungetoa tafsiri iliyonyooka.
Ni hivyo, jicho chongo lake linafanya anisaliti mimi.
Tamaa.
Akiponeshwa hilo jicho chongo atakuwa mstaarabu.
Una experience ya ndoa kwa muda mrefu kama hivyo ambavyo umemfumania mara kadhaa mume wako na kichapo umetembeza. Mwanamke mwenzako Hamisa Mobetto naye anaingia kwenye ndoa hivi karibuni. Neno lolote la kumshauri kuelekea kwenye ndoa yake?
Namwambia Hamisa Mobetto, ulishakaa kwenye vikao vyetu. Alikuwepo kwenye kikao chetu cha wanawake cha mwaka 2025. Wanaume mwaka huu wenyewe wanajifanya wakesi watu, tukiwasaliti wanaenda kutuchukulia defender kutudhalilisha. Mimi nilikamatwa na defender kama mnakumbuka. Nilitoroka, akasaliti yeye, nikakimbia mimi, akaja akaniletea defender akaniambia nimeiba gari. Na akanikamata, tukio lilionekana. Mimi nikiona nimesalitiwa napambana pale pale. Kivumbi kieleweki. Kwa hiyo wewe Hamisa Mobetto na yeye namshauri. Kikao chetu kile kile tulichokikaa, wanaume akisaliti tukiwakuta ni kupigana. Tunaenda yani safari tunaenda China, wanawake wote makazi China kwenda kufanya nani mashwati ya ngumi. Yaani ni mwendo wa hivi tu sasa. Sasa wanaume wote ni kichapo. Kama tunavyosaidiana majukumu ya kutafuta hela, tutasaidiana na majukumu ya kupigana. Tukikuta umesaliti ni ngumi. Mpaka utulie. Jicho chongo lako utaki, nenda zako nani Mganzila katengeneza jicho chongo lako. Umeshindwa Mganzila, nenda Uturuki kalitibu jicho chongo lako ili uweze kutulia.
Ukisema jicho chongo unamaanisha nini?
Kitaeleweka tu, mtajua mnidi mbili ataelewa.
Okay, sawa. Kuna watu pengine wanaweza kuwa wanajiuliza maybe kwa sababu wanaifahamu ndoa yako pengine, na kuna kipindi ulikaa kimya, maybe kulikuwa kuna mjomba yetu ni mtoto nini, mbebarikiwa mtoto,
Mtoto?
yeah.
Tunaye mtoto.
Ila sio wamwekege kwenye mitandao, kwa sababu wabongo wanaweza wakasema kwa muda ambao mmekaa then hatuoni matunda, hiyo ndoa inakuwaje?
Hatutaki kumweka kwenye mitandao. Si tuna mtoto lakini hatutaki kumweka mitandao kwa sababu mama mwenyewe niko mitandao masaa 24, baba mwenyewe mitandao masaa 24. Leo anaona akizoea mitandaoni, leo ataingia mtandaoni atanikuta mimi kule nimepigana mashwati. Amkuta baba amesaliti huko, yuko na mwanamke mwingine anampiga busu. Huyo mtoto atajifunza nini? Atashindwa kusoma vizuri. Kwa hiyo aache mwanangu, mtoto wetu akae huko ajifiche, sisi wazazi tuendelee kupambana na maisha, kutafuta kumtafutia kuoa.
Watoto wanajifunza vitu kuanzia kwa wazazi wao na vitu vingi waga wanavyoviact kwenye sehemu kwa huko mitaani ambapo wanakutana na wenzao, vingi huwa wanajifunza kutoka kwa wazazi wao, na wazazi ndio huwa ndio role models wao. Unatamani mtoto wako arithi tabia zako labda?
Sitamani mwanangu mimi atakuwa rais. Yaani mimi namuona kabisa mwanangu ana ndoto ya kuwa rais. Yaani sura yake na mwili wake jinsi alivyo ana uchembechembe kabisa wa urais. Namuona rais yule. Mwanangu baadaye atakuwa rais. Kwa hiyo sitamani kabisa aje alisi hata tabia za baba yake kidogo, sitamani. Kwa sababu baba mwenyewe namjua Sambogo. Mimi mama yake mwenyewe Chenga. Sitamani. Yaani huyo mtoto Mungu ametujalia. Akashajua kwamba baba Chenga, baba Sambogo, mama Chenga. Mungu ametugia mtoto mzuri ambaye mwenye akili imetulia. Kama alioto kutujalia sisi, kutujalia kutupa kiumbe kile.
Mitandao inatunza vitu sana. Amber Rutty unaweza ukaonyesha video yako ya mwaka huko nyuma na usistuke labda kwa sababu ulishafanya kitu kama hicho. Mtoto wako unamzuia vipi yeye in case akaja akakutana na video zozote ambazo zinakuhusu za miaka ile?
Nani atanionyesha hiyo video?
Mtandao.
Mtandao upi utanionyesha mimi video?
Yaani
Atakutana nazo tu.
Kutana nazo.
Unajua mtu akidhamiria ubaya huwa unakufika kivyovyote vile. Pengine kuna mtu labda amehifadhi mafaili, mjomba, mjomba, njoo nikuoneshe. Anaonyesha vitu kama hivi.
Huyo mtu atamuonyesha mwanangu?
Maybe yani kwa Okay.
Atampata wapi mwanangu? Maana hawezi kumpata kwa sababu mwanangu mimi nimemficha.
Unamlea katika mazingira gani mwanangu?
Mwanangu analelewa mazingira mazuri. Mwanangu anakaa boarding.
Mashallah.
Huyo mwenye kiranga ataenda kumuonyesha mwanangu huyo. Huyo kwa atakuwa na cha mtema kuni anakitaka, nitaenda kupigana naye. Simwache. Tamburuza hapa mpaka kaskazini, mashariki, magharibi na China, naenda kumtibu kwenye vikao vyetu.
Haya bwana, pengine ungewaambia watu.